Na tatu, lakini huyo atakusaidia, huyo Haruni atakusaidia. Wewe mwenyewe una miaka 80, lakini Haruni ana miaka 83, lakini huyo atakusaidia. Oh, jamaa kujibaraguza kumeshindikana. Akasema la, ngoja nikuonyeshe hata kwamba una mashaka na wasiwasi, kule mimi nitafumua Misri, maana nimeamua, nimeona kilio cha watu wangu, nami kule nitafumua. Hakuna mpinzani. Hiyo fimbo kwanza, hiyo fimbo ulionayo ni ya kiwango cha juu. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema Musa akaingia akateremka huko Misri, akaenda Misri, akakutana na mfalme Farao gwiji. Oh, akasema gwiji, oh, hapa haiwezekani. Akasema nimekuja nikomboe watu wa Mungu wangu. Akasema haiwezekani. Akaleta sampu, akaitupa fimbo. Fimbo ilipotupwa kutupwa chini, ile fimbo ikawa ni joka likubwa. Farao akasema na mimi nayaweza. Biblia inasema akaleta waganga, akaleta wachawi, wakatengeneza na wenyewe vinyoka. Lakini sikiliza nikwambie jioni ya leo, yule nyoka wa Musa akaona ya kwamba hapa ngoja napiga tu, wale vinyoka wakamezwa wote, vinyoka wa waganga wa kienyeji, vinyoka wa wachawi wakamezwa na nyoka ya mtumishi wa Mungu aitwaye Musa. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio, ndio.
Haleluya!
Amen.
Ni jioni njema na kuambia ndugu yangu, Mungu aliye ameona, Mungu amesikia kilio ulicho nacho. Wewe mtu wa Mungu ulioko hapa Nzuguni, wewe unanisikiliza nyumbani kwako, Bwana ameona kilio chako. Wengine hawalali usiku, wanagandamizwa na wachawi, wanateswa na majini na mapepo, lakini yuko nguvu ya Mungu aliye hai. Jioni ya leo ukifungua moyo wako utalala kama mtoto mchanga, maana Bwana wa majeshi asema. Haleluya!
Amen.
Leo utalala usingizi hujawahi kulala. Ngoja nikwambie, oh, mambo yanaendelea, mambo yakaendelea. Musa akawa hayuko kule anaangalia, Farao naye moyo ni mgumu kama jiwe.